Naam, ni wakati wa Vijimambo, na asubuhi ya leo kwenye Vijimambo kuna swala moja ambalo ningependa tuangazie. Sijui kama ushaikutana na mtu ambaye labda ni rafiki, mlisoma naye, mlicheza utotoni pamoja, lakini kuna tabia ambazo baadhi ya marafiki wanazo ambazo si nzuri, ama baadhi ya marafiki tunazo sisi ambao ni marafiki wa wengine ambazo si nzuri. Tabia zenyewe ni zipi? Waona mtu, ushaipata mtu ambaye labda amefika mahali anaportray kitu ambacho sio, anataka kujionyesha vile ambavyo amefaulu. Yaani akitokea kule ako na gari la kuhaya, lakini anataka kuonyesha unajua tulisoma na wewe lakini mimi niko mbele, mimi niko na gari ndio. Wewe anakuuliza kwani wewe? Yaani anakuonyesha ni kama ako na gari, kumbe si yake, ni ya kuhaya ama ni ya mtu ameomba. Sasa mpaka unafika mahali unajiuliza, Mungu, kwani mimi ulinisahau? Mwingine anafika mahali anajifanya na mihela ako sawa na anasema, ai wewe, mimi ulipwa, mimi upata pesa hivi, napata pesa hivi. Anakueleza vile anapata pesa, kumbe hakuna. Mpaka unaweza ukiwa na ujinga, niruhusu niseme hivyo, ukiwa na ujinga unaweza enda ukaresign pahala ambapo unafanya kazi, kisa na maana unaona kana kwamba kule ambapo unafanya kazi they don't appreciate you and yet ama hawakulipi vizuri, kumbe hakuna. Yaani uko tu pale unafanya kazi unadanganya mwenzako, mimi unajua napatanga per week napata elfu hivi na hivi. Kumbe si kweli kabisa, mwenyewe unajua si kweli, lakini ukiangalia kulingana na pesa anasema anapata na maisha anaishi, kuna kitu kinaenda vibaya pahali, ni kama haziingiani. Na saa hizo kumbe haja yake ni kufanya ukuwe discouraged, haja yake ni kuvunja moyo. Usikubali kuvunjwa moyo na watu wenye tabia kama hii. Na la ajabu ni kwamba wapo. Mtu anakuonyesha vile ambavyo amesettle, amejenga kwake, kumbe hajajenga. Hey, bado anaishi kwa rental, na kama amejenga basi si yake. Ni tabia gani hii surely? Yaani kazi yake tu ni kuonyesha, anakuonyesha vile yeye akiomba, kwa sababu ameokoka, vile akiomba Mungu anajibu pap. Na wewe saizi umeomba, umeomba Mungu hajajibu, mpaka unasikia kwani mimi Mungu ni dhambi gani nilitenda? Sasa anataka tu kuonyeshana wewe, wewe ni kama wewe na Mungu mwendi njia moja. Surely? Wanadamu. Haya. Hiyo ni tabia chwara. Na mwenyewe kabisa unajua tu chenye unaambia mwenzako sio. Unamwambia vile mme wako labda anafanya mambo vizuri, anakununulia sijui nini na nini na nini, na hafanyangi hivyo mpaka yeye ana feel mme wangu mbona mme wangu anifanyangi hivi? Hata ananipikia, ananikata makucha, ananimassage. Kwani wewe unafanyanga? Yeye kama anafanya hizo zote wewe unafanya? Kwa hivyo unasikia, yani unapata mtu anakuja labda ni house manager. Anakuja anakuambia mimi kwetu mdosi wangu huwa anapika chakula mwenyewe, huwa anaosha nyumba mwenyewe, huwa anafua nguo zao mwenyewe, huwa sasa kama anafanya kazi hizo zote zote hizo, anapika, anaosha nguo zao wenyewe mwenyewe, anapanguza nyumba, wewe unafanya kazi gani hapo? Na saa hizo unaonyeshana vile unalipa pesa nyingi, kazi gani wewe unafanya? Kudiscourage yule mwingine aache kazi ndio ubaki kazini. Wanadamu hatari. Nia yao ni kuharibia maisha yako. Chunga sana. Chunga sana, na ni tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao, hey, achana nao. Na kama una rafiki wa aina hiyo, hey, jitenge naye kabla ya kudiscourage na kuharibia kazi yako, ndoa yako na kadhalika. Wanadamu hatari. Tabia chwara hiyo. Shindwe. Riswa. Make sure umesubscribe hapa. Chini ya video hii kuna neno subscribe hapa kando tu. Subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa kando kuna notification bell. Click notification bell na utaarifiwa zaidi. Na vile vile pia nipe thumbs up, hiyo ni like, yani thumbs up. Vile vile pia hapa juu kuna notification bell. Click your notification bell, nitakuwa not notification bell, link. Copy the link, share. Nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, share ujumbe huu, nipe likes, weka comment yako hapa chini pia, itakuwa vema zaidi. Na tushare ujumbe huu widely. Na kama una hiyo tabia chwara hiyo, achana nayo. Haya.